Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maashara almuslimin, kama namna tulivyosema ama tulivyotanguliza katika mukaddima wetu ya kuwa tutakuwa na kipindi chetu cha kuzungumzia al-ibadatul mahjura, ibada ambazo kwamba kwa sasa hivi zimegurwa, wenye kuzifanya si wingi, na wale ambao wanazifanya pia nao ni watu wenye kufanya na kuacha. Maashara almuslimin, miongoni mwa alibadatul mahjura, leo tukianza kueleza ibada ya kwanza ambayo ibada hiyo watu wameigura, ni miongoni mwa ibada zilizogurwa. Watukufu wa Kiislamu, ibada ya kwanza ni kuisoma na kuifuata Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim ni kitabullah almunazzalu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume wetu Muhammad ili Mtume Muhammad atuongoze nayo hiyo Al-Qur'anul Karim katika njia anazoziridhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema maneno ambayo yamesemwa na Bwana Mtume kama malalamishi kumwambia Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya atuambia Allah, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Waqala ar-rasul, na akasema mtume, yani Mtume Muhammad kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mwenyezi Mungu, inna qaumi, hakika jamaa zangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameigura hii Qur'ani, hawaitaki hii Qur'ani. Mtume alalamika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepewa kitabu, amepewa mwongozo ambao ni Al-Qur'anul Karim. Leo alipokuja kwa jamaa zake, alipowaonyesha kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni Al-Qur'anul Karim, jamaa zake wakamwambia hatuitaki, wakaikataa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa iwalalamika, iwamshtakia Mwenyezi Mungu, hawa jamaa zangu Qur'ani hawaitaki, hawa jamaa zangu wameifanya Qur'ani ni kitu chenye kugurwa, hawaitaki Al-Qur'anul Karim. Maashara almuslimin, waweza ukajiambia kwamba Qur'ani, maana ya hii aya kwamba ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura ni wale Walikataa Alquranul Karim. Lakini yaquluna baadhi ulama, baadhi ya wanawazuoni wanasema kwamba hajrul Qurani anwaa, kuigura Alquranul Karim ni sampuli nyingi, si sampuli moja tu, ni sampuli nyingi. Katika hizo sampuli nyingi, ikionekaniwa una sampuli moja katika sampuli hizo, wewe wahesabikaniwa kwamba umekigura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sampuli ya kwanza ambayo ni katika sampuli ya kuigura Alquranul Karim, samaati wa qiraatihi, ni mtu kuigura Qur'ani, kutoisikiliza na kutoisoma Alquranul Karim. Ikiwa wewe itapita masiku, zitapita wiki, zitapita miezi, itapita, hujawahi kuisikiliza Alquranul Karim, hujawahi kuisoma Alquranul Karim, lau utaulizwa, ndugu yangu Muislamu, mama yangu Muislamu, kaka yangu, dada yangu, je, ni lini uliwahi kukishika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukakisoma? Ikawa wewe hukumbuki ni lini, labda pia katika kuisikiza umeisikiza Quran wakati ulipokuwa wapita mbele ya msikiti ukamsikia imamu yuwaswalisha, hapo ndipo ulipoisikiliza Alquranul Karim. Wewe ambaye hauisikilizi ama hauisomi Alquranul Karim, miezi yapita, miaka yapita, huisomi Alquranul Karim, wewe wahesabikaniwa wewe umekigura kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajartahu, umekigura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo kukigura kitabu cha Mwenyezi Mungu ni mtu iwe Qur'ani haisikilizi, ni mtu iwe Alquranul Karim haisomi. Na ndiyo sasa hivi Waislamu hali zetu zilivyo, kitabu cha Mwenyezi Mungu hatukisomi. Kwa hakika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekigura sisi, hatukisomi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wenye kukisoma wanakisoma msimu hadi msimu, mpaka uje mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndiyo mtu sasa utamuona msikitini, utamuona ameshika Alquranul Karim yaisoma. Mpaka mtu watu wengine apatwe na jambo, ndiyo ataisikia Qur'ani ikisomwa, ndiyo atashika msahafu na yeye asoma, baada ya kuwa limetokea jambo fulani la dharura, ndio ataisoma Alquranul Karim. Lakini kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatukisomi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii ni katika sampuli ya kukigura kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thaniha, jambo la pili ambalo ama sampuli ya pili ambayo yahesabikaniwa wewe ukiwa nayo, wewe umekigura kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema hajrul amali bihi walwuqufi inda halalihi wa haramihi, ni mtu kukigura kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kukifanyia kazi. Tayib, waisikia Qur'ani ikisomwa, wazielewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuamrisha nini, za kuelekeza katika mwongozo gani, lakini wewe katika kukifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ayatul Qur'aniyya, katika kuzifanyia kazi huzifanyii kazi. Hajrul amali bihi, Qur'ani hauifanyii kazi. Walwuqufi inda halalihi wa haramihi, na wewe katika kusimama katika kufuata zile halali Mwenyezi Mungu alizokuamrisha kwamba jambo hili ulifanye, wewe hufanyi, na katika zile haramu alizokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni haramu, watakikaniwa uiepuke, wewe huepukani. Yani makatazo hukataziki, na katika maamrisho hufuati. Wewe pia unahesabikaniwa umeigura Al-Qur'anul Karim. Ndugu zangu wa Kiislamu, Qur'ani ikiwa waielewa, ikiwa wafahamu aya za Mwenyezi Mungu za kuamrisha nini, watakikaniwa uamrike, za kuelekeza wapi, yatakikaniwa uzifuate, uelekee kule zinako kuelekeza aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa aya za Mwenyezi Mungu za kuelekeza katika sehemu ufanye ama uamrike, na wewe hufanyi, huamriki, basi jua sampuli hiyo ni katika sampuli za wewe kuwa umeigura Al-Qur'anul Karim, umekigura kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sampuli za kukigura kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni at-tadabbur, adamu tadabburi, mtu kukosa kuzingatia yale yanayosomwa, kukizingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukizingatii wewe. Qur'ani kama sasa hivi wenye kuisikiliza katika majumba wamefanya kama nyimbo, wamefanya kama ni kitu cha kujipumbaza mtu, wamefanya kama ni kitu cha kukaribisha wageni, wamefanya ni kama Al-Qur'anul Karim ni toni za simu. Yani mtu toni yake ni Al-Qur'anul Karim, yuwapumbaa. Lakini ile atadabbur, mtu kuzingatia hichi kinachosomwa hiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza nini? Ikiwa ni sehemu za adhabu, iwe wewe utapatwa na ile al-khawf, utapatwa na hofu, itakuwa katika moyo wako kuna atadabbur, kuzingatia Al-Qur'anul Karim. Lakini sisi tunaisikiliza Qur'an kama kipumbaza, kitu cha kumpumbaza mtu. Ndio utaona usiku mtu ataweka Qur'an, yeye katika moyo wake Qur'ani ile haimwingii, lakini ni kama kipumbazo tu katika nyumba, ni kama kipumbazo tu katika simu ya mtu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa Qur'an itakuwa wewe hauna tadabbur nayo, basi ujue ni katika kuigura Al-Qur'anul Karim. Na ziko sampuli nyingi za kuigura Al-Qur'anul Karim. Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, jamaa zangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu chenye kugurwa. Na kwa hakika ukiangalia katika sampuli zote hizi utakuta sisi tumeigura Al-Qur'anul Karim. Katika sampuli zote utakuta tumeigura Al-Qur'anul Karim. Haisomwi Qur'ani, haifuatwi Qur'ani. Waislamu sisi hatuisomi, Waislamu sisi hatuifuati, Waislamu sisi hatuifanyii kazi, Waislamu sisi hatuedheki na Al-Qur'anul Karim. Je, tumeigura ama hatujaigura? Tumeigura Al-Qur'anul Karim. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuna athari mwenye kuigura Al-Qur'anul Karim, kuna athari atazipata. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini? Faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, yule ambaye kwamba ataipa nyongo Qur'ani yangu, kitabu changu, maneno yangu, ambaye atayapa nyongo, fa inna lahu ma'ishatan lanka, atapata maisha ya dhiki katika hunu ulimwengu. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamfufua hali ya kuwa yeye ni kipofu, na atamuuliza Mwenyezi Mungu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjibu, qala kadhalika atatka ayatuna, zilikujilia aya zetu, Qur'ani ilikujilia, fanasitaha, ukaisahau, hakuifuata, hukuedheka, hukuisoma, fanasitaha, ukaisahau. Wakadhalika leo matunsa, na hivyo hivyo leo sisi tutakusahau, na hivyo hivyo leo sisi hatukupatilizi. Kwa ajili hiyo, ambaye atapuuza aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na maisha ya dhiki katika ulimwengu, na kesho akhera atafufuliwa hali ya kuwa yeye ni kipofu. Ndugu zangu wa Kiislamu, maisha ya dhiki ni sampuli nyingi, sampuli nyingi.
Alwahsha fi qalbihi, kupata wahsha, yani kinyesi, yani kupata ile alwahsha katika moyo wake. Qur'ani ni khairun hafidha, wewe hautohifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutohifadhiwa. Adamu raha, mtu yule ambaye kwamba ataipuuza Qur'ani atakosa raha katika maisha yake. Takuwa wewe kila wakati ni mtu una wasiwasi, kila wakati ni mtu una wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kumtaja Mungu na kuisoma Al-Qur'anul Karim ndo kunakofanya nyoyo zikatulia. Sasa wewe kitabu cha Mungu hukisomi, hukifuati, kwa hiyo utakosa raha katika moyo wako, na kuna athari nyingi ambazo kwamba utazipata. Lakini insha Allahu Taala sisi tutakoma hapa na tutaendelea katika kuzungumza zile al-ibadatul mahjura, ibada ambazo kwamba zimegurwa, tutakuwa tukiendelea kuzizungumza insha Allahu Taala. Tutashika moja baada ya nyingine mpaka hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.